Karibu kwenye sehemu ya 17 ya kitabu cha siku. Kitabu cha leo ni 5 Seconds Rule, kwa Kiswahili Sheria ya Sekunde 5, kilichoandikwa na Mel Robbins. Ninapenda kukumbusha kuwa unaweza kuomba kutumiwa maudhui haya katika mfumo wa sauti ya MP3 kwa njia ya WhatsApp au barua pepe. Pia usisahau kubofya like na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Ujumbe wa Siku. Sekunde 5 za kubadilisha maisha yako. Jifunze kwamba unaweza kutumia sheria ya sekunde 5 kujisukuma mwenyewe, kuwa na nguvu zaidi kazini, kuwa na tija zaidi, kuchukua hatua na kutenda nje ya eneo ulilozoea, kuwa mzuri zaidi katika mitandao, kujitazama na kudhibiti hisia zako, kusimamia, kushirikisha, kuhamasisha na kuhimiza washirika wa timu yako ya kazini. Kila siku tunakabiliwa na wakati ambao ni mgumu, wenye shaka na wenye kutisha. Maisha yako yanahitaji ujasiri, na hivi ndivyo sheria itakusaidia kugundua ujasiri wa kukua wewe binafsi. Ujasiri ni nini? Ujasiri ni uwezo wa kufanya kitu ambacho ni kigumu au cha kutisha, kutoka nje ya eneo lako la faraja, kushiriki maoni yako, kuongea au kujitokeza, kusimama mbele katika imani na maadili yako, na siku kadhaa kutoka kitandani. Malengo na ndoto yako. Linapokuja suala la malengo, ndoto na kubadilisha maisha yako, hekima yako ya ndani ni akili. Msukumo wako wa malengo na hisia zipo hapo ili kukuongoza. Unahitaji kujifunza kuchukua hatua juu yao, kwa sababu kama historia inavyothibitisha, hautawahi kujua ni lini msukumo wako mkubwa utafikia wapi na ugunduzi huo utakupeleka wapi ikiwa unajiamini vya kutosha kuchukua hatua juu yake. Hii ni sheria ya sekunde 5. Wakati una hisia ya kutenda lengo, lazima uhesabu 5, 4, 3, 2, 1 na kusongesha mwili. Bila hivyo, ubongo wako utakusimamisha. Kwa mfano, ikiwa unahisi uchovu sana kufanya mazoezi, hesabu kuanzia 5, 4, 3, 2, 1 na ujisukume kutoka nje ya mlango. Usijipe muda wa kupata sababu yoyote zaidi. Unapohesabu kurudi nyuma, kifikra hugeuza gia katika akili yako. Unaingilia mawazo yako ya kawaida na kufanya kile wanasaikolojia wanaita udhibiti wa madai. Kuhesabu kuna kuondoa kwenye sababu zako na huelekeza akili yako kusonga kwenye mwelekeo mpya. Wakati unapeleka mwili baada ya kuacha kufikiria, fikra yako inabadilika na akili yako huangukia kwenye mstari. Kwa lugha ya utafiti wa mazoea, sheria ya sekunde 5 ni ibada ya kuanza, ambayo huamsha sehemu ya mbele ya ubongo wako kusaidia kubadilisha tabia yako. Sehemu ya mbele ya ubongo wako ni sehemu ya ubongo wako ambao unatumia kuzingatia, kubadilisha au kuchukua hatua za makusudi. Kuchukua hatua inamaanisha nini? Kuchukua hatua inamaanisha kujisukuma mwenyewe na kuchukua hatua rahisi kutengeneza athari ya mnyororo katika ujasiri wako na uzalishaji wako. Kwa kujisukuma mwenyewe, unachukua hatua rahisi za kusonga mbele katika maisha yako. Unaunda kasi na kupata hisia za uhuru na nguvu ambazo ni ngumu kuelekeza kwa usahihi. Sahau motisha, ni hadithi tu. Wazo kwamba ili ubadilike lazima uhisi hamu au uhisi kuhamasishwa kuchukua hatua ni halifai kabisa. Wakati ukifika wa kujipanga mwenyewe, hautasikia kusukumwa na hutahisi kufanya chochote. Ikiwa unataka kuboresha maisha yako, unahitaji kwenda nyuma yako na kujisukuma mwenyewe. Moja ya sababu kwa nini sheria ya sekunde 5 inakuwezesha sana ni kwa sababu inakugeuza wewe kuwa mtu unayefanya kazi na kuchukua hatua. Ikiwa unapenda kufikiria kila hoja, utagundua nguvu na ujasiri wa kuacha kufikiria na kuamua kufanya. Kutumia sheria hii inaimarisha imani yako kwamba unayo uwezo wa kudhibiti hatima yako mwenyewe. Sheria haifanyi mambo kuwa rahisi, bali inafanya mambo kutokea. Ndiyo maana inaelezewa kama kifaa. Hatua ndogo, sio hatua kubwa hufafanua maisha yetu, ni hatua ndogo zaidi. Ndani ya sekunde 5 za kuacha kufikiria, umeamua kutochukua hatua yoyote ile kwa vitu hivyo vidogo. Baada ya muda, maamuzi hayo madogo huunda. Tumerudia mtindo huu wa kusita, kuogopa na kuhoji hatua zetu sana, kwamba hatua hizi sasa zimekuwa tabia ambazo zimeingia katika akili zetu. Ukweli ni kwamba kusita, kujizuia mwenyewe na kufikiria kupita kiasi ni habari nzuri. Kuna njia rahisi iliyothibitishwa ya kuvunja au kubadilisha tabia mbaya, na sheria ya sekunde 5 ndio njia rahisi kuifanya. Jiulize swali, nitumie vipi sheria hii? Anza kwa kuhesabu kwa kurudi nyuma. 5, 4, 3, 2, 1. Kuhesabu kutakusaidia kuzingatia lengo lako au kitu ulichoshikilia na kutoa kwenye wasiwasi, mawazo na hofu katika akili yako. Mara tu unapofikia moja, tenda. Hivyo ndivyo wakati wowote unapokuwa na kitu unapaswa kufanya, lakini unajisikia kutokuwa na hakika, unaogopa au umezidiwa na mawazo. Jitawale mwenyewe tu kwa kuhesabu kurudi nyuma. 5, 4, 3, 2, 1. Hivyo ndivyo utatuliza akili yako. Halafu songa mbele kufanya jambo kwenye moja. Ninaweza kutumia sheria hii kwenye nini? Unaweza kutumia sheria hii kubadilisha tabia yako. Unaweza kutumia sheria kujisukuma mwenyewe, kuunda tabia mpya, kujiweka mbali na tabia za uharibifu, na ujifunze ujuzi wa kujiangalia na kujidhibiti. Unaweza kutumia sheria kutenda kwa ujasiri kila siku. Unaweza kutumia sheria hii kugundua ujasiri ambao unahitajika kufanya vitu vipya, vya kutisha au vilivyo na shaka. Sheria itatuliza mashaka yako na utajiamini wakati unapojisukuma kufuata matakwa yako. Ili kudhibiti akili yako, tumia sheria hiyo kuzuia baraza la mawazo hasi na wasiwasi usio na kipimo unaokupa uzito. Unaweza pia kuvunja tabia ya wasiwasi na kupiga uoga wowote. Nguvu ya ujasiri. Maisha ya kila siku yamejaa wakati ambao ni wa kutisha, usiotabirika na mgumu. Kukabili wakati huu na kufungua fursa, maajabu na furaha katika maisha yako yanahitaji ujasiri mkubwa. Ujasiri ndio haswa sheria ya sekunde 5 inakupa. Huo ndio ujasiri ulivyo, ni kujisukuma. Aina ya msukumo tunatoa tunaposimama, kuongea, kujitokeza au kuwa wa kwanza, kuinua mkono wetu au kufanya chochote kinachoonekana kuwa kigumu, cha kutisha au kilicho na mashaka. Ujasiri ni haki ya kuzaliwa. Ipo ndani ya kila mmoja wetu. Ulizaliwa nayo na unaweza kuigusa wakati wowote unapoitaka. Sio jambo la kujiamini, elimu, hali, utu au taaluma. Ni suala la kujua jinsi ya kuipata wakati unahitaji. Kwani unasubiri nini? Wakati mwingine hakuna kufanya muda mwingine, hakuna nafasi ya pili, au hakuna wakati wa kusubiri. Acha subira, ni sasa au kamwe. Unaposubiri, hausukumi kufanya jambo baadaye, bali unafanya kitu cha hatari zaidi. Unajishawishi mwenyewe kwa makusudi kwamba sasa sio wakati. Unafanya kazi kikamilifu kupinga ndoto zako. Unapoweka visingizio na kujishauri mwenyewe katika kungojea, unapunguza uwezo wako wa kufanya ndoto zako zitimie. Fuata ndoto zako. Tofauti kati ya watu ambao hutimiza ndoto zao na ambao hawatimizi ni jambo moja ambalo ni ujasiri wa kuanza na nidhamu ya kuendelea. Sheria huleta mabadiliko ya mchezo kwa sababu kuhesabu 5, 4, 3, 2, 1 inakulazimisha kutoka kwenye kichwa chako na kuanza, na pia inakusaidia kuendelea. Pale unapohesabu 5, 4, 3, 2, 1, unajisukuma mbele na utagundua maajabu katika maisha yako. Unajifungulia ulimwengu wenye fursa na uwezekano. Labda huwezi kupata msichana, nafasi au majibu unayoyataka, lakini hiyo siyo hoja. Usijali, mwishowe utapata kitu kizuri zaidi. Utagundua nguvu iliyopo ndani yako. Hautawahi kuhisi kufikiria kufanya hivyo. Tunapenda kufikiria kuwa tunatumia mantiki au kuzingatia malengo yetu tunapofanya maamuzi, lakini sivyo ilivyo. Kulingana na mtaalamu wa neurolojia Antonio Damasio, ni hisia zetu ambazo hupeleka kuamua kwetu 95% ya wakati. Unajisikia kabla ya kufikiria, unajisikia kabla ya kutenda. Ndivyo hivyo unavyoamua kufanya maamuzi kwa msingi wa jinsi unavyohisi. Kila wakati tuna maamuzi ya kufanya katika fikra zetu, kulinganisha vyema faida na hasara za uchaguzi wetu, na kisha kufanya maamuzi kulingana na jinsi tunavyohisi. Hii hufanyika katika sekunde kidogo sana, na ndiyo maana hakuna hata mmoja wetu anayeweza kuikamata. Mabadiliko ni ngumu. Kimantiki tunajua kile tunapaswa kufanya, lakini hisia zetu juu ya kuifanya hufanya uamuzi kwa ajili yetu. Hisia zako zitafanya uamuzi kabla hata ya kugundua kilichotokea. Jinsi unavyohisi katika wakati ni ukweli kabisa inaweza isilingane na malengo yako na ndoto zako. Ikiwa utatenda tu wakati unapata tu hisia ya kutenda, hautapata kile unachotaka. Lazima ujifunze jinsi ya kutenganisha kile unachohisi kutoka kwenye hatua unazotaka kuchukua. Ikiwa haujisikii kukamilisha orodha ya majukumu ya kufanya kwenye dawati lako, hautashindwa, bali chukua hatua ya kuhesabu 5, 4, 3, 2, 1 na kisha tenda, na unaweza kujilazimisha kuanza kushughulikia majukumu yako. Hauwezi kudhibiti jinsi unavyohisi, bali unaweza kudhibiti jinsi unavyotenda. Jinsi ya kuanza. Njia ya haraka sana ya kutekeleza sheria ya sekunde 5 ni kuanza kwa kufanya changamoto rahisi ya kuamka, ambayo unaweza kuifanya kesho asubuhi ili kuanza matumizi ya sheria. Weka kengele yako dakika 30 mapema kuliko kawaida, na wakati inavyopiga, hesabu 5, 4, 3, 2, 1 na kisha jisukume kutoka kitandani. 1. Changamoto inaeleweka. Changamoto ni wewe. Ukishindwa ni kwa sababu ulishindwa kufanya uamuzi wa kufuata sheria ya sekunde 5. 2. Ikiwa unaweza kubadilisha utaratibu wako wa asubuhi, unaweza kubadilisha chochote. Mabadiliko yanahitaji wewe kutenda kwa makusudi, licha ya jinsi unavyohisi. Ikiwa unaweza kufanya vizuri katika eneo moja la maisha yako, unaweza kuifanya katika eneo lolote ambalo unajaribu kuboresha. 3. Utapata wazo linaloitwa nishati ya uanzishaji. Nafikiria ni ngumu kiasi gani kujisukuma kufanya vitu rahisi. Katika kemia, nishati ya uanzishaji ni kiwango cha chini cha nishati kinachohitajika kuanza athari ya kemikali. Wakemia wamegundua kwamba kiasi hiki cha nishati ya kwanza ni kikubwa zaidi kuliko kiwango cha wastani cha nishati kinachohitajika ili kufanya athari ifanyike. Je, hiyo ina uhusiano gani na kuamka? Uhusiano ni mkubwa sana. Kiasi cha kwanza cha nishati ya kujinasua kutoka kitandani kipo juu sana kuliko nguvu unazotoa mara tu unapoamka na kusonga mbele. Ujasiri unabadilisha tabia yako. Kuna mabadiliko matatu ya tabia ambayo tunapokea barua pepe kuhusu hilo kila wakati, ambayo ni afya, uwezo wa uzalishaji na kupeleka mbele kufanya uamuzi wa kufanya jambo. Sheria ya sekunde 5 inaweza kusaidia katika maeneo yote matatu. Eneo la kwanza, afya. Ukweli ni kwamba kufikiria tu juu ya afya haitakufanya uwe na afya njema. Hata kutafakari, ambayo ni mazoea ya kiakili, bado inakuhitaji kufanya. Hakuna kuzunguka hili, lazima uchukue hatua. Wakati unapokubali ukweli kwamba tunataka tu kufanya vitu ambavyo tunahisi ni rahisi, utagundua kuwa siri ya kupata afya ni rahisi. Hauwezi kuhisi ni hivyo, lazima utahesabu 5, 4, 3, 2, 1 na kisha kutenda. Ikiwa unataka kupunguza uzito, kufuata lishe na mazoezi ya mara kwa mara, kuna jambo moja tu ambalo lazima ulifanye. Acha kufikiria juu ya jinsi unavyohisi, kwani hisia zako hazijalishi. Kitu pekee ambacho ni muhimu ni kile unachofanya. Mazoezi na afya huja kwa kanuni moja rahisi. Sio lazima ujisikie, bali unatakiwa tu ufanye. Nenda kwenye mazoezi, pika chakula chenye afya, epuka chakula cha haraka. Chukua hatua kuelekea malengo yako. Eneo la pili, uzalishaji. Uzalishaji unaweza kusemwa kwa neno moja tu ambalo ni umakini. Kuna aina mbili za umakini ili kudhibiti uzalishaji wa tija. Umakini wa kwanza, uwezo wa kusimamia mambo yatakayo kutoa kwenye mstari ili uweze kuzingatia wakati wa sasa juu ya kazi ulionayo. Umakini wa pili, ustadi wa kuzingatia kile kilicho muhimu kwako katika picha kubwa, kwa hivyo usipoteze siku yako kwenye vitu vya kijinga. Jifunze jinsi ya kudhibiti vipingamizi. Kwanza, lazima uamue kuwa vizuizi sio vizuri. Masumbufu ya aina yoyote ni busu la kifo katika uzalishaji wako. Lazima uamue kuwa malengo yako ni muhimu zaidi kuliko habari za kushinikiza. Ni rahisi, unachohitaji kufanya ni kuondoa tu. Unapoanza kuondoa vurugu na kuweza kuzingatia vitu vya sasa ambavyo ni muhimu, utatambua ni kiasi gani itakusaidia kuzingatia picha kubwa na kuweza kumiliki asubuhi yako. Kuchukua udhibiti wa asubuhi yako ni kubadilisha mwenendo wa uzalishaji. Tengeneza utaratibu wa asubuhi unaokusaidia kuzingatia vipaumbele vyako. Rekebisha mahitaji yako. Jumuisha na wakati mwingine wa kupanga mipango ya siku inayofuata. Ongeza mazoezi au kutafakari. Tengeneza utaratibu ambao unaweza kufanya kila siku. Eneo la tatu, kupeleka mbele kufanya uamuzi wa kufanya uzalishaji. Kuchelewesha uzalishaji ambao ni mzuri. Ikiwa unafanya kazi katika mradi wa ubunifu au ni mbunifu, utafiti unaonyesha kuwa ucheleweshaji sio vizuri, lakini ni muhimu pia. Mchakato wa ubunifu unachukua wakati. Kwa hivyo basi, wakati umeweka mradi kando kwa siku chache au wiki, akili yako inaweza kuwaza jinsi ya kuboresha. Ucheleweshaji wenye uharibifu ni wakati tunapoepuka kazi tunayohitaji kuifanya na kutambua kutakuwa na matokeo mabaya. Kwa muda mrefu, watu waliamini kuchelewesha kunamaanisha ustadi duni wa usimamizi wa wakati, ukosefu wa nguvu ya ndani ya kuamua kufanya jambo, au ukosefu wa nidhamu binafsi. Ucheleweshaji sio aina ya uvivu hata kidogo. Ni utaratibu wa kukubaliana na mafadhaiko. Ikiwa kuchelewesha ni tabia, lazima ubadilishe muundo mbaya wa tabia, kujiepusha na mpya unaofaa. Wakati unajiona mwenyewe unasita kufanya kazi rahisi au unaepuka kufanya kazi kwa bidii, tumia sheria ya kuhesabu sekunde 5, 4, 3, 2, 1. Jisukume mwenyewe kuanza jambo hilo muhimu unalohitaji kufanya. Kuanza kunaturudisha nyuma kwa mhandisi wetu huko Cisco na wazo la udhibiti wa mahali. Ucheleweshaji hukufanya huhisi kana kwamba hauna uwezo juu yako mwenyewe. Unapojihakikishia na kuanza, unachukua udhibiti wa wakati na maisha yako. Acha kuwa na wasiwasi. Zaidi ya mabadiliko mengine yoyote, kumaliza tabia yako ya kuwa na wasiwasi kutaunda athari moja kubwa katika maisha yako. Amini usiamini, umefundishwa jinsi ya kuwa na wasiwasi kama mtoto. Kama watu wazima, tunatumia wakati mwingi na nguvu kuwa na wasiwasi juu ya vitu ambavyo hatuwezi kuvidhibiti au ambavyo vinaweza kwenda vibaya. Unapokaribia mwisho wa maisha yako, unatamani usingekuwa na wasiwasi. Kuwa na wasiwasi ni mpangilio wa asili ambao akili yako hufuata wakati unapokosa umakini. Suluhisho ni kujitambua wakati unapoanza kuwa na wasiwasi na kisha kupata udhibiti wa akili kwa kutumia sheria ya kuhesabu kinyume sekunde 5, 4, 3, 2, 1 na kutenda. Jiulize, wakati akili yako inakupeleka mahali pa kusikitisha, kwenye giza, penye shaka au hasi, sio lazima uende nayo. Anza kwa kujiuliza, ninashukuru nini katika wakati huu? Au unataka kukumbuka nini? Unapouliza swali hilo rahisi, unaathiri ubongo wako katika kiwango cha kibiolojia. Ili kujibu, lazima uchukue hisa ya maisha yako, mahusiano na kazi, na utafute jibu kwa wakati huo. Inakulazimisha kuzingatia nyanja nzuri za maisha yako. Mara tu unapofikiria juu ya kile unachoshukuru, utaanza kuhisi faraja badala ya kuwa na wasiwasi. Ondoa wasiwasi. Wasiwasi ni kile kinachotokea wakati tabia yako ya kuwa na wasiwasi inapotoka nje ya udhibiti wako. Ufunguo wa kuushinda wasiwasi ni kuuelewa. Ikiwa unaweza kuitambua hali hiyo wakati inapotaka kujitokeza na kuibadilisha, utaimarisha mawazo yako kabla ya akili yako kusababisha hofu kamili. Na baada ya muda, unapotumia sheria ya sekunde 5 mara kwa mara, wasiwasi wako utadhoofika na kuwa kama ulivyoanza, kama wasiwasi rahisi. Kama ulivyojifunza tu, tabia ya wasiwasi ni rahisi kuivunja. Unapokuwa na wasiwasi, upo katika hali ya kufadhaika kwa mwili. Unapomwambia mtu atulie, unauliza mtu aende kutoka kwenye spidi ya 60 hadi 0. Ni kama kujaribu kusimamisha gari la mizigo kwa kutupa ukuta mbele yake. Litatoka kwenye barabara. Badili uelekeo wa nishati ya wasiwasi. Tumia sheria ya sekunde 5 kusisitiza udhibiti wa akili yako na kisha tena kurekebisha wasiwasi kama msisimko ili ubongo wako usitekeleze wasiwasi huo na mwili wako uweze kutulia. Badala ya kusema una wasiwasi juu ya jambo fulani, jaribu kusema unajisikia furaha. Sasa hapa kuna habari ya kujiambia nimefurahia. Kwa kweli haizuii hisia zinazoenea katika mwili wako. Inaipa tu akili yako ufafanuzi ambao unakuwezesha. Kwa njia hiyo, hisia za uoga hazizidi. Unakuwa na udhibiti na msukumo katika mwili wako ambao utaanza kutulia unapoanza kusonga mbele. Kujenga ujasiri wa kweli. Makosa makubwa ambayo watu hufanya ni kufikiria kuwa kujiamini ni suala la utu. Kujiamini kunamaanisha kuwa unajiamini. Unaamini maoni yako na uwezo wako. Mtu yoyote anaweza kujifunza jinsi ya kujiamini zaidi. Sio tabia ya utu, ni ustadi. Kujiamini kwako kunajengwa kupitia vitendo vya kijasiri vya kila siku. Ongea katika mikutano, jiandikishe na kitu ambacho kwa kawaida usingefanya. Vitu vidogo sio vidogo hata, ni vitu muhimu zaidi kuliko vyote na vinaongezeka. Kujisukuma kwa muda mrefu kunaanza kwa kuhesabu sekunde 5, 4, 3, 2, 1 kwenye vitu vidogo. Hukupa ujasiri wa kufanya mpango mkubwa wa mambo. Kufuata shauku. Tumia sheria hii ya kuhesabu sekunde 5, 4, 3, 2, 1 kujisukuma mwenyewe kuanza kuchunguza na kuzingatia fursa zinapoonekana. Itakushangaza ambavyo itakuongoza. Anza kuchunguza, ajiri mwongozo bora zaidi unaoweza kuupata. Udadisi wako. Udadisi wako ni njia ya hisia zako zinakufanya upate kuzingatia kile moyo wako unajali sana. Ikiwa hauwezi kuacha kufikiria kitu, fanya kitu kuwa burudani yako. Pia zingatia wivu. Ikiwa unajikuta una wivu na mtu mwingine, chunguza hisia hizo. Je, unaona wivu gani katika maisha yao? Hii inaweza kukupa kidokezo katika kile unachotaka wewe mwenyewe. Kisha jisukume mwenyewe kuchukua hatua rahisi za kuchunguza mada hiyo.
Soma juu yake, angalia mafunzo ya video, ongea na watu, chukua darasa na uandike mpango. Utashangazwa na kile kinachotokea baada ya muda. Jenga kasi. Itaanza kama hisia tu, daima huanza hivyo. Kwanza unachukua darasa. Darasa linaongozwa kwa uthibitisho. Uthibitisho husababisha mazungumzo. Mazungumzo husababisha fursa. Fursa ndogo husababisha fursa kubwa. Labda unataka kushiriki kitu unachojifunza na watu kazini. Kwa hivyo, unatumia sheria kujisukuma kuifanya wakati huo unapofika. Ujasiri wa kujitolea. Hakuna mfumo wa kichawi wa wakati wa kuvuta kilichochochea na kugeuza mradi wa shauku kuwa kazi inayotokana na shauku au mabadiliko makubwa ya maisha. Inahitaji kujipanga na kufikiria polepole na kwa kina. Ikiwa wewe ni kitu chochote kama sisi sote, utajitesa kwa muda hadi usiweze kuvumilia maisha yako ya sasa na ya baadaye. Unahitaji kujiuliza swali kwanza kutoka moyoni. Je, nipo tayari kujitolea kwa hili? Baada ya swali hilo, ni wakati unapojibu ndio kwa swali hilo, unahitaji kutumia sheria hii ili kujipa nguvu hiyo ya mwisho. Hata wakati upo tayari, hautahisi vizuri unapofanya maamuzi bila kutumia sheria ya sekunde 5. Ungana nasi kwenye mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram @ujumbe wa siku na @kitabuchasiku. Tafadhali usisahau kuwashirikisha wapendao. Bofya like na subscribe ili usipitwe na maudhui yanayofuata.